Na mpenzi mtazamaji wa KVZ Online TV, matumaini yangu kwamba ni mzima wa afya. Ni Jumamosi ya tarehe 9 Agosti 2025. Tupo katika chuo cha mafunzo MTS Anyegwa mchana kwa ajili ya kuweza kushuhudia ufungaji wa kozi ya maafisa kati ya mafunzo na KZU. Sisi KVZ Online TV tumeweza kuwasili katika MTS kwa ajili ya kuweza kukuonyeshia wewe ufungaji wa mafunzo ya maafisa katika chuo hichi.
Na wageni waalikwa wote, siku hii ya leo ya tarehe 9 Agosti 2025 inahitimisha miezi 6 ya mafunzo haya muhimu kwa maafisa hawa. Naomba sasa nichukue nafasi hii kutoa maelezo mafupi ya kozi hizi mbili. Kozi hizi za uafisa, yani advanced course, zilianza rasmi tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2025 katika chuo hichi cha Hanyegwa Mchana kwa maafisa wa chuo cha mafunzo, na pia ilianza tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2025 katika chuo cha Kitogani kwa maafisa wanafunzi wa kikosi cha zimamoto na uokozi. Jumla ya wanafunzi 86 kwa chuo cha mafunzo na jumla ya wanafunzi 72 kwa kikosi cha zimamoto na uokozi walianza kozi hii. Leo hii tunapofunga mafunzo haya, jumla ya maafisa 85 wa chuo cha mafunzo wanatarajiwa kumaliza mafunzo haya, ikiwa ni pungufu ya mwanafunzi mmoja ambaye aliondolewa mafunzoni kwa sababu za kinidhamu. Kwa upande wa wanafunzi wa kikosi cha zimamoto na uokozi, jumla ya wanafunzi 69 wanatarajiwa kumaliza mafunzo haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, maafisa hawa wapya wamepata mafunzo haya kwa takriban miezi 6, na wakati wa kozi hii wamejifunza masomo mbalimbali yakiwemo uongozi na utawala, mbinu za kivita, silaha mbalimbali, utimamu wa mwili, magwaride na kwata tofauti tofauti, sheria na masomo ya afya. Baada ya masomo hayo, kila idara iliwafundisha maafisa wake taaluma mama ya kazi zao. Kwa kikosi cha zimamoto na uokozi, maafisa hawa walifundishwa mbinu mbalimbali za uzimaji wa moto, uchunguzi wa chanzo cha moto, uokozi katika maeneo ya maji na majengo makubwa. Kwa kikosi cha mafunzo walijifunza urekebishaji wa tabia, lakini mbinu mbalimbali za kumwezesha mwanafunzi aweze kujitegemea mara baada ya mafunzo yake katika vyuo vya mafunzo. Mheshimiwa mgeni rasmi, maafisa hawa baada ya kupata mafunzo haya vile vile walipata bahati ya kupata taaluma za ziada kupitia walimu waalikwa kutoka taasisi tofauti. Masomo hayo ni kama hivi yafuatavyo. Kwanza, walipata taaluma ya usalama wa barabarani, walipata taaluma ya madawa ya kulevya na ubaya wake, walipata taaluma ya itikadi na siasa, lakini pia walipata taaluma ya itifaki na mahusiano ya umma. Mheshimiwa mgeni rasmi, maafisa hawa ambao watamaliza mafunzo yao leo wamepata mafunzo na kufaulu kwa viwango vinavyokubalika, na nikuhakikishie Mheshimiwa kwamba maafisa hawa masomo na viwango walivyofikia wapo tayari kufanya kazi katika mazingira yetu na hata mazingira ya wenzetu wenye majukumu yanayofanana kama sisi. Kwa lugha sahihi niseme wamefaulu kwa viwango vinavyokubalika popote duniani. Mheshimiwa mgeni rasmi na waalikwa wote, mwisho nitoe shukrani zangu za dhati kwa wakufunzi wote wa kozi hii kwa juhudi na bidii yao ya kuwatengeneza maafisa hawa hadi kufikia hatua hii ya leo. Aidha, nitoe shukrani zangu za dhati kwa taasisi mbalimbali ambazo kwa namna moja ama nyingine walisaidia sana kozi hizi kuweza kufanikiwa. Kwanza kabisa nitoe shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ chini ya uongozi wa Mheshimiwa Waziri Masoud Ali Mohamed kwa kutupatia kibali cha kuendesha mafunzo haya. Lakini pili, nishukuru Tume ya Utumishi ya Idara Maalum za SMZ kwa kuratibu, lakini pia kwa kuweza kuwapandisha vyeo maafisa hawa kutoka vyeo vyao vya awali hadi kufikia cheo hiki cha afisa mkaguzi msaidizi. Vile vile nitoe shukrani kwa Jeshi la Polisi kwa kutupatia taaluma ya usalama barabarani. Niendelee kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Madawa ya Kulevya Zanzibar, lakini pia nisiwasahau kikosi cha Valantia Zanzibar kwa masomo muhimu ya mbinu za medani. Vile vile nisiwe mchoyo shukrani, naomba nishukuru ofisi yako Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais kwa kuja kutufundisha taaluma ya itifaki na mahusiano ya umma. Mwisho, lakini pia nishukuru Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania. Lakini mwisho kabisa nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kati Unguja, Mheshimiwa Rajabu Ali Rajab. Yeye mbali ya kwamba ni mkuu wa wilaya, lakini pia alikuja kutoa taaluma katika kozi hizi. Kwa hiyo tunamshukuru sana, tunamwomba aendelee na juhudi hizi. Kwa kuwa si rahisi kuwataja kila mmoja, naomba nitoe shukrani kwa kila mmoja ambaye kwa namna moja ama nyingine alichangia kufanikisha mafunzo haya.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, kazi yangu kubwa niliyopatiwa hapa ni kukaribisha wewe ili utunasihi, lakini pia ikikupendeza kuweza kuwatunuku na kufunga mafunzo haya ya maafisa wa idara maalum mbili ambayo ni Kikosi cha Zimamoto na Uokozi pamoja na Chuo cha Mafunzo. Kwa ruhusa yako, kabla ya kufanya jambo hilo, naomba nizungumze mambo mawili machache sana. Moja, nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye pia ni kamanda mkuu wa idara maalum za SMZ, kwa namna anavyoendelea kuziimarisha idara maalum hizi zote tano. Sote ni mashahidi katika kipindi chake cha serikali ya awamu ya 8 anayoiongoza, katika kipindi cha kwanza, idara maalum za SMZ zote tano zimeweza kufanya kazi kubwa, ikiwemo swala zima la ulinzi na usalama wa nchi hii. Aidha, nichukue nafasi hiyo pia kukushukuru wewe kwa kuridhia kuwa mgeni rasmi katika shughuli yetu ya leo. Tunafahamu sote wewe ndiye mtendaji mkuu kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar ya mwaka 84, ndiye mtendaji mkuu wa shughuli za serikali. Uwepo wako hapa ni kielelezo tosha kwamba unathamini na kutambua na kututia moyo kazi kubwa inayofanywa na idara maalum za SMZ. Tunakushukuru sana. Nataka nichukue nafasi hii kumalizia. Tuendelee kumhakikishia kamanda mkuu wa idara maalum za SMZ pamoja na wewe ukiwa mtendaji mkuu wa shughuli za serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kwamba idara maalum zote tano zitaendelea kuwajibika katika swala zima la kulinda amani na utulivu wa nchi hii wakati wote, bila muhali, bila aibu, bila kuchelea jambo lolote. Kidhati kabisa nichukue nafasi hii kuwapongeza sana maafisa wanaotarajia kuhitimu mafunzo yao leo. Ni ukweli usiofichika, alama wanayokwenda kuiweka leo ni alama ambayo haitofutika katika maisha yao yote. Niwasihi sana, nendeni mkatangulize maslahi ya nchi yetu, maslahi ya vikosi vyetu, huku mkiamini dhamana mnazokwenda kupata ni alama tu katika kuwatumikia watu. Niwasihi sana, mkifanya vizuri, ile hadithi inayosema kwamba makaburi ya watu wema wala hatakumbukwa kwa kusakafiwa na marumaru nzuri, bali atakumbukwa kwa matendo yao. Nendeni mkafanye vizuri, ili mwisho wa siku nchi, watu waendelee kuwakumbuka milele. Naomba nichukue nafasi hii kwa heshima na taadhima nikukaribishe Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais uje uzungumze nasi. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza.
Kwa namna ya kipekee napenda kutumia nafasi hii kutoa pongezi na shukurani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuendelea kudumisha amani na mshikamano katika taifa letu na kuweka alama kubwa ya maendeleo kwa kila kona ya Tanzania. Vile vile, kwa mara nyingine nampongeza Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye ndiye kamanda mkuu wa idara maalum za SMZ kwa maboresho makubwa anayoyafanya kwa vikosi vyetu na kuendelea kuziamini idara maalum za SMZ katika kuimarisha ulinzi wa nchi yetu na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Naomba niwahakikishie maafisa na wapiganaji wote mliopo hapa kwamba Dr. Hussein anawapenda sana na yupo pamoja nanyi kwa kila hali. Tuendelee kuwaunga mkono viongozi wetu hawa ili waendelee kutuletea maendeleo zaidi hapa nchini. Ndugu wahitimu na wageni waalikwa, nimefarijika sana kuungana nanyi katika hafla hii ambayo inatoa fursa kwa wahitimu wetu kwenda kuvitumikia vikosi vyetu wakiwa na maarifa ya kutosha. Ni wazi kuwa mafunzo haya tunayoyahitimisha leo, ambayo yamechukua takriban miezi 6, yanadhihirisha kwamba wapiganaji wetu mmejifunza mambo mengi yenye kuwapa ujasiri, uhodari, nidhamu na uzalendo kwa nchi yetu. Hivyo ni wajibu wenu kwenda kuishi kwa misingi na maono hayo. Niwasisitize kwenda kudhihirisha elimu na mafunzo mliyoyapata kwa vitendo katika vituo vyenu vya kazi ili kuleta mabadiliko chanya na kuongeza ufanisi mzuri kwa idara zetu hizi na taifa kwa ujumla. Pia nawashauri kutoridhika na elimu mliyoipata, bali mwende mkajiendeleze zaidi katika taaluma za kijeshi, lakini pia katika elimu za kiraia, ili muendelee kuwa watendaji wenye elimu na taaluma bora ambazo zitaleta ufanisi zaidi katika kazi zenu za kila siku. Ndugu wahitimu, napenda kuwakumbusha kwamba afisa yoyote wa chombo chochote cha ulinzi na usalama ana jukumu kubwa la kuhakikisha ulinzi na usalama wa nchi unakuwa imara kwa wakati wote. Hivyo ni muhimu kila mmoja wenu akafahamu kwamba ana dhamana kubwa ya kuhakikisha amani ya nchi yetu inaendelea kudumu na wala haitetereshwi ima na mtu, kikundi cha watu au taasisi yoyote ya ndani au nje ya nchi yetu. Ni lazima muishi kwa kuitetea nchi yetu na kuhakikisha kuwa usalama wa kila raia na mali zao unadumishwa kwa kiwango cha hali ya juu katika sehemu yoyote hapa nchini. Kadhalika, mtambue kuwa mna wajibu wa kufuata sheria za nchi, kuzingatia sheria, kanuni na miongozo ya kudumu ya idara maalum za SMZ katika kutekeleza wajibu wenu wa kila siku. Kuweni waadilifu katika uongozi wenu. Tambueni kwamba uongozi ni dhamana. Wasaidieni walio chini yenu kwa kuwafundisha maadili mema ya kuipenda nchi yao, kuzitatua shida zao wanazokuja nazo kwenu. Jengeni urafiki na upendo kwa walio juu yenu na walio chini yenu. Nawasisitiza sana juu ya kutunza haki na kujiepusha na rushwa, dharau, majivuno na kiburi katika maisha yenu yote. Ndugu wahitimu na wageni waalikwa, nimefurahi sana kuona namna ambavyo vikosi vyetu hivi viwili vimeungana na kufanya sherehe hizi kwa pamoja. Nafahamu kuwa kila kikosi kilifanya mafunzo haya katika chuo chake. Hata hivyo, kitendo hichi cha kufanya sherehe hii kwa pamoja kinadhihirisha umoja uliopo katika idara zetu maalum za SMZ. Rai yangu kwenu, nawataka muendeleze umoja wenu huu wa idara zetu, lakini pia nihimize umoja baina ya vyombo vyetu vya ulinzi vya SMZ na SMT vilivyopo hapa Zanzibar ili kuhakikisha amani na mshikamano katika nchi yetu unaendelea kudumishwa. Serikali itaendelea kuweka mazingira bora kwa vikosi vyetu vya SMZ, ikiwemo kuboresha maslahi ya wafanyakazi sambamba na miundombinu mbalimbali ambayo itaongeza ari, ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yetu. Ndugu wahitimu na wageni waalikwa, napenda kutoa pongezi kwa idara zetu maalum kwa namna zinavyofanya mabadiliko makubwa katika utendaji wao. Tumeshuhudia mabadiliko mengi kwa kipindi cha hivi karibuni, na mengi ya mabadiliko hayo ni yenye kuleta matumaini mazuri kwa mustakabali mzima wa wapiganaji wetu na wananchi wote kwa ujumla. Aidha, nitumie nafasi hii kutoa pongezi nyingi kwa wakufunzi wote kwa kazi kubwa ya kuwafundisha vijana wetu katika kulitumikia taifa kwa uzalendo na uadilifu mkubwa. Nafahamu kazi ya ukufunzi si kazi rahisi, ni kazi inayohitaji uvumilivu na ustahimilivu wa hali ya juu, lakini kwa uzalendo wenu mmeweza kuvumilia kwa hali zote na hatimaye mmefanikiwa kuwafundisha maafisa hawa katika viwango vinavyotakiwa. Sasa naomba nitamke kwamba kozi ya mafunzo ya uafisa ya chuo cha mafunzo na kikosi cha zimamoto na uokozi nimeyafunga rasmi leo tarehe 9 mwezi wa 8 2025.
Tumejifunza na ujanja porini, tumeboresha
Okay, mpenzi mtazamaji wa KVZ Online TV, nadhani kwamba umeweza kushuhudia ufungaji wa mafunzo ya maafisa katika chuo cha MTS Hanyegwa mchana. Nikiripoti kutoka hapa MTS, Abdulatif Abdallah, habari na picha KVZ.